Kushiriki katika shughuli za maendeleo katika wilaya yetu ya Chemba. Hongereni sana. Lakini pongezi hizi si tu kwamba ninazitoa kwa maana ya kuchaguliwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti na wajumbe kwenye baraza hili, ni declare tu kwamba mimi ndio nilikuwa msimamizi wa uchaguzi wilaya ya Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti na Mheshimiwa DC, madiwani hawa ni watofauti sana. Mimi nimewafuatilia, tuna baraza la madiwani zuri kweli kweli, hongereni sana. Na matokeo yake kama viongozi walivyoyasema hapa, tukishirikiana tukasimamia maelekezo yaliyotolewa hapa, tutapata mabadiliko makubwa sana Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, la pili ni wasii na niwaombe sana waheshimiwa madiwani walio hapa leo ambao wanaenda kuwakilisha kwa miaka 5, tusome sheria na kanuni za halmashauri, itatusaidia sana, kwa sababu kuna changamoto kubwa kwa baadhi ya waheshimiwa madiwani kutokuwa na uelewa wa juu ya sheria na kanuni zinazoendesha halmashauri yao. Hiyo wakati mwingine inatupa changamoto kubwa sana na inatufanya tupoteze muda mwingi kwenye malumbano, kwenye mivutano, kisa tu hatujui kanuni, sheria na nini na taratibu. Na wasihi sana tukazisome. La mwisho, Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaombe waheshimiwa madiwani pamoja na watendaji wenzangu, jamani, kazi ya maendeleo ya wilaya Chemba iko mikononi mwetu ikisimamiwa na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na kamati ya ulinzi na usalama. Hivyo basi, ndugu zangu, kazi kubwa mbili zilizoko mbele yetu ambazo ninawasihi sana tukazifanya kwa ushirikiano mkubwa, kwa upendo mkubwa, kama alivyosema Mheshimiwa Mwenyekiti wetu wa CCM wilaya Chemba. Ya kwanza, shughuli yoyote huwezi ukaiendesha bila mapato. Kwa hiyo shughuli yetu ya kwanza tuiweke kichwani ni kuona namna gani sisi watendaji na ninyi waheshimiwa wetu tunashirikiana kuongeza mapato ya wilaya ya Chemba. La pili, nimesema na wenzangu pia waliotangulia, shughuli ya usimamizi wa miradi. Ndugu zangu, ili jukumu ni letu sote. Miradi inakuja kwenye kata zetu, kwenye vijiji vyetu. Hivyo basi niwasihi sana na kuwaomba sana usimamizi uwe wa makini wa kufuatilia na kuhakikisha kwamba miradi yetu inakwenda vizuri na inakamilika kwa wakati. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa hayo machache nakushukuru sana. Asanteni sana.
Leo na kuweza kumaliza salama zoezi hili lililokuwa mbele yetu. Kwa niaba ya mkuu wa mkoa na kwa niaba ya katibu tawala mkoa, napenda nitoe salamu zao za dhati kwenu. Wangependa kuwa nanyi leo hii, lakini kwa sababu ya majukumu mengine walionayo, ndio sababu wamenituma mimi kuwawakilisha. Waheshimiwa madiwani, kazi iliyoko mbele yetu sasa ni kuijenga Chemba yetu. Na kama mnavyojua, halmashauri huwa ni pande mbili za shilingi. Huwezi ukatenganisha kwamba shilingi hii iko huku na upande mwingine uko huku. Hapana, ni shilingi moja ambayo ina pande mbili. Upande mmoja ni madiwani na upande mwingine ni watendaji. Sisi kama mkoa ni matumaini yetu kwamba mtafanya kazi kwa kushirikiana ili kuweza kuleta maendeleo ya wananchi wa Chemba. Yupo Mheshimiwa mkuu wa wilaya kama mhimili, wapo watendaji. Ni imani yangu kabisa kwamba lolote lile ambalo litatokea haliwezi kutushinda ndani ya Chemba. Mheshimiwa Mwenyekiti, naogopa nisije nikafilisi kikao. Baada ya kusema hayo machache, niwapongeze sana sana sana. Asanteni sana.
Tawala wilaya Chemba, na kwenye kikao hichi nilikuwa kama mwenyekiti wa kuendesha taratibu zote tulizofanya hapo awali. Ya kwangu mimi ni machache tu. Kwanza niwapongeze sana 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 waheshimiwa madiwani kwa kuaminiwa.
Pili, niwatake kutumikia taifa letu na wilaya yetu pia katika misingi ya haki, usawa, uongozi na utawala bora kama vile mlivyo hapa kwenye viapo vyenu. Dhamana hii mliopewa na wananchi ni kubwa sana, na dhamana hii ni kama mtihani ambao mtakuja kuufanya ndani ya miaka 5 ijayo. Watawapima kwa dhamana waliowapa na watajua nani alitufaa, nani hakutufaa. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, ni wasihi sana mkawe viongozi ambao wale wananchi waliwatarajia. Ahadi zote mlizoahidi basi zikatekelezeke kwa kutumia vitabu hivyo vya ilani, na sisi serikali tutawapa ushirikiano kulitekeleza hilo ili kuhakikisha yale yote mliotolea ahadi yanatekelezeka na yanatoa manufaa na tija kwa wananchi waliowapa dhamana. Waheshimiwa madiwani, swala la uongozi, kiongozi ni mtu ambaye anatakiwa awe na maono na dira na kutoa matumaini na kuamsha ari kwa wananchi anaowatumikia au waliompa dhamana ama watumishi anaowaongoza, ili sasa watu hawa waweze kuwa na ari na kuwa tayari kusikiliza na kutekeleza maamuzi yanayotolewa na mamlaka husika ama kauli halali za mamlaka. Kiongozi bora lazima asimame katika misingi ya uongozi bora na utawala bora pia, ili kuweza kuleta tija. Kiongozi mzuri kama walivyosema watangulizi wenzangu, kamanda wa TAKUKURU, kwamba tuepuke maslahi binafsi, kuhakikisha kwamba maslahi yanayopatikana katika swala la kimaendeleo basi liwe kwa ujumla na siwe la watu wachache au la matabaka machache. Tanzania si ya matabaka, Tanzania ni moja na watu ni wamoja. Kiongozi huyu anatakiwa pia kusimamia amani, utulivu, ulinzi na usalama katika eneo lake. Huyo ndio kiongozi Rais Magufuli anayemtaka. Huwezi ukatimiza ahadi zako ukiwa eneo hakuna amani kama alivyosema OCD. Kiongozi imara na bora anatakiwa kusimamia mahusiano kati ya watu na serikali yao walioiamini na kuiweka madarakani, kati ya watu na watu, na kiongozi huyo awe nguzo ya kusimama katika kutatua na kupata suluhu ya migogoro. Hatutaki kiongozi wa kuchochea migogoro na kukwamisha maendeleo katika serikali hii ya awamu ya 5 inaongozwa na Dr. Magufuli. Kiongozi bora na mtawala bora mwenye maadili anatakiwa kuhakikisha kwamba sera na sheria zinazotungwa basi zinakuwa kwa ajili ya maslahi mapana ya wananchi anaoongoza na taifa kwa ujumla, na yeye kuhakikisha anachukua nafasi ya kusimamia utekelezaji wake. Kiongozi bora anatakiwa pia ahakikishe katika eneo lake ameleta ushawishi wa kuanzisha na kubuni miradi inayotekelezeka ili ikawe manufaa kwa wananchi wake. Kwa kufanya hivyo tutajiwekea history hata baada ya maisha ya hapa duniani. Kiongozi bora pia anatakiwa kuzingatia nyanja na dhana nzima ya utawala bora. Ni kiongozi ambaye anatoa njia katika kusimamia manyanyaso ya watu wanaoongoza ama watumishi anaowaongoza na kuleta matumaini sehemu hakuna matumaini, sambamba na kuwainua kutoka daraja la wanyonge na kwenda daraja la haki na utu. Kwa kufanya hivyo basi sote tutakuwa wamoja na wananchi tunawatumikia wataambatana na sisi katika utekelezaji wa majukumu yetu kwa ufasaha zaidi. Kiongozi bora pia ufanye kazi zako kwa ufanisi, utekelezaji uwe wa haki bila kumwonea mtu. Kiongozi bora lazima ambatane na dhana hizi ya utawala bora ili awe kiongozi sasa atakayepimwa ndani ya miaka 5 katika sura nzuri ya kurejeshwa tena katika cheo chake ama zaidi. Basi kwa hayo machache naomba niwashukuru sana na kuwapongeza na kuahidi kwamba serikali ya wilaya itawapa ushirikiano wote mnaohitaji kuhakikisha kwamba wilaya Chemba inasonga mbele. Kwa haya machache naomba niishie hapa. Asanteni sana.